Na mambo mabaya yote. Jina lako lihimidiwe. Niko hapa mbele yako Bwana, naomba nishuke, wewe uongee. Achia Roho wako Mtakatifu na kusihi, Mtakatifu wa watakatifu, mwachie Roho wako anene na kondoo zako, mwachie Roho wako Mtakatifu. Na kuomba Mungu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Bila kuponda muda,
Without wasting time,
tufungue Biblia zetu
let us open our Bible
katika kitabu cha Isaya
in the book of Isaiah,
sura yake ya 9,
chapter 9,
kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa pili,
verse 1 to 2.
na mwingine atatusomea
And the other one will read
katika kitabu cha Wagalatia
in the book of Galatians,
sura yake ya 4
chapter 4,
kuanzia mstari wa 4
verse number 4 up to 5.
hadi 5, na watatu atatusomea
And the third one
Mathayo
will read the book of Matthew,
sura yake ya 4
chapter 4,
mstari wa 12 hadi 16.
verse 12 to 16.
Tunaanza na Isaya.
We start with Isaiah
Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Isaya 9 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili nasema hivi: Lakini yeye aliyekuwa katika ziki hatakosa changamoto.
9, 1 to 2.
Hapo kwanza aliingiza nchi za Zabuloni na nchi za Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari, ngambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokwenda katika giza wameiona nuru kuu, wala waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Amen.
Amen.
Amen. Twende Wagalatia 4 kuanzia 4 mpaka 5.
Galatians
Tunasoma Wagalatia 4:4 hadi 5, nasema hivi: Hata tulipowadia utimilifu wa wakati wa Mungu, alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Amina.
Amen.
Mathayo.
Mathayo 4 mstari wa 12 nasema, basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya. Akatoka Nazareti akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya ikisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ngambo ya Yordani. Watu wale waliokaa katika giza wameiona mwanga mkuu, na waliokaa katika nchi za uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Amen.
Amen. Na kichwa chetu cha leo, Yesu amezaliwa kwa muda unaofaa.
Our today's topic is Jesus was born in the right time.
Yesu amezaliwa katika muda unaofaa.
Jesus is born in the right time.
Tuliposikia kwenye Isaya historia ile tuliyomaliza kusoma,
When we read at Isaiah about the history,
watafiti wanasema kwamba utabiri ule ulikuja kukamilika baada ya miaka 600.
the prophet said that this has been achieved after 600 years.
Kuna wanaosema ni 628 na wengine wanasema 600.
There is people who say it's within 628 and others say 600 years.
Na maana tangu pale Mungu amfunulie Isaya mpaka kipindi Yesu azaliwe kulipita miaka 600.
This means when Isaiah get this and until Jesus was born, it came through almost 600 years.
Na ule utabiri ulikamilika namna gani?
And how this has been achieved?
Mtu anaweza akajiuliza ulikamilika namna gani wa utabiri?
How this has been achieved, you can wonder yourself.
Huo utabiri ulikamilishwa na kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
This has been achieved when Jesus was born.
Wakati Mungu anamuonesha Isaya, watu wa kipindi hicho walikuwa hawaelewi.
When God showed this to Isaiah, people during that time, they didn't understand.
Huo utabiri ulitoka kama fumbo.
This was like a secret.
Watu walikuwa hawaelewi kitakachotokea ni kitu gani.
People didn't know what would happen.
Kwa sisi wa leo tunaelewa
But as for today, we understand
kwa sababu tunasoma,
because we read
tunaunganisha nyakati
and we try to join different times and we understand.
na tunaelewa. Lakini wao walikuwa hawaelewi kitakachokuwa.
But then they didn't know what would happen.
Ilikuwa ni wakati wa giza.
It was during the darkness time.
Dunia yote ilikuwa kwenye giza kubwa.
The entire world was in darkness.
Watu walikuwa kwenye dhambi nyingi.
People were sinning a lot.
Wale ambao walikuwa ni Wayahudi wanamwomba Mungu walikuwa kwenye mateso makubwa.
The Jews who were praise God was really in sorrow.
Watu walikuwa wakiabudu miungu.
People was worshiping gods.
Watu walikuwa wakitoa watoto wao ili wawaue, ili waweze watoe kama sadaka waendelee kuishi.
People was giving their own children so that they can kill them like tithe so that they can continue to live.
Dunia ilikuwa kwenye giza kubwa.
The world was in a really darkness.
Watu walikuwa hawajui watoke wapi waende wapi.
People didn't know where to go and where they came from.
Walikuwa wakiabudu miungu.
They was worshiping those gods.
Watu walikuwa wakiabudu jua.
People was worshiping the sun.
Walikuwa hawamjui Mungu.
They didn't know God.
Walikuwa wanaona jua kwamba ndio Mungu wao.
They thought that the sun is the God.
Na mpaka sasa hivi kuna wale ambao wanaendelea kumwabudu Mungu. Unanijua?
And up to now, there is people who worship the sun.
Walikuwa wanaabudu mwezi.
There is people who worship moon.
Watu walikuwa kwenye giza kubwa.
People were in the really darkness.
Dunia ilikuwa kwenye giza kubwa.
The world was in a huge darkness.
Lakini wale Wayahudi ambao wao kidogo walikuwa wanaongea na Mungu,
But for Jews, the one who were talking with God,
wao kidogo ilikuwa ni afadhali.
it was a little bit better on them.
Lakini na wao walikuwa wanatatizwa na sheria,
But also they had problem with laws.
kwa sababu kulikuwa sheria ya kiutawala wa wakati huo,
Because there is a law which reigned during that time.
kulikuwa sheria za Mungu.
There is a God's law.
Walikuwa wanashindwa waende wapi, wafanye nini,
They were confused what to do and where to go.
na kama hawakutimiza
And if they were not able to achieve,
yaani matokeo ilikuwa ni kuualiwa.
the outcome was to get killed.
Ilikuwa ni mateso makubwa.
It was a really bad time.
Wayahudi walichukuliwa kama vile mateka.
So Jews were taken or considered as a slave.
Waliwachukua kwenye nchi yao ya ahadi, wakawachukua.
They grabbed them from the own land and they took them away.
Waliwatoa kwenye nchi yao ya ahadi wakawapeleka sehemu nyingine.
They took them away from their own land given by God and took them in different places.
Bado sasa hivi tunasikia Israeli yanayopitika.
As we all know what's going on in Israel.
Ni historia kubwa sana.
It's a huge history.
Walitolewa kwenye yaani nchi yao ya ahadi
They have been taken from their own land given by God,
wakapelekwa sehemu nyingine.
and they went in different place.
Wafalme wao walikuwa wakitobolewa macho.
The king has been going through to take out the eyes.
Dunia ilikuwa kwenye giza kubwa.
The world was in huge darkness.
Lakini kilichowashangaza sana Wayahudi,
But what surprised the Jews,
kilichowashangaza sana,
what surprised them a lot,
ambapo walifika sehemu wakasema hii ni nini, mbona hatuelewi?
they came across and said that what's going on, we did not understand,
Ni pale hekalu la Mungu lilibomolewa.
is when the house of the Lord has been taken down.
Hekalu la Mungu pale walikuwa wakiongea na Mungu,
When they were talking with God,
walikuwa wakimkabidhi Mungu matatizo yao,
they was giving God whatever they gone through.
wakashtuka lile hekalu limebomolewa.
And suddenly they found out that the house has been taken down.
Sanduku la agano likachukuliwa. Sanduku la agano likachukuliwa.
How do you call it in English? Huh? The covenant has been taken away. Asante sana.
The ark, yeah. Sanduku la agano na lenyewe likachukuliwa.
And the covenant has been taken away.
Wakasema hii ni nini kweli?
And they start wondering what's going on.
Watu wakaishi, Wayahudi wakachukuliwa wakapelekwa kwenye pale nani Persi huko,
And the Jews has been taken to Persia, in Mesopotamia,
Mesopotamia huko. Watu waliishi kwenye matatizo makubwa.
and they were living in really bad ways.
Lakini ikafika kipindi
And it's happened the time
Isaya akaoneshwa
Isaiah has been given this dream.
kwa umbali
And God showed him from far what will happen.
yale yatakayotokea. Wakaonyeshwa kwamba yatachukua miaka mingi, lakini
And God told him this will happen during a long time.
kwamba kutakuja sasa ukombozi wa yale yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. And there will be now a savior for all of them they've been through.
Akaonyeshwa kwamba kutakuwa wakati yale yote yatapita.
And he has been shown that there is time all this will pass away.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka nikwambie yale yote unayoyapitia kuna muda yatapita.
I want to tell you, whatever you're going through, there is time will go away.
Unaweza ukayapitia mambo mengi katika maisha,
You can be going through a lot in your life,
lakini ipo siku yatapita.
but there is a day that will go away.
Jinsi Mungu anavyofanya kazi ni tofauti sana na binadamu.
The way God is doing his work is different the way we do.
Sisi binadamu jinsi tunavyofikiria, Mungu anafikiria tofauti.
As human, the way we think, God thinks different.
Anakusubiri pale wewe akili yako yote umeshatumia akili yako, umefanya ujuzi wako wote,
God just waits until you end, you reach your level of intelligence.
umecheza na dunia unavyotaka, unafanya dhambi unavyotaka,
You do whatever you want to do in the world. You sin whatever you want.
unafika sehemu sasa unaanza kuchanganyikiwa,
No, it's the time you get confused.
unakosa namna ya kutoka katika hali ile.
You don't know how to come out with that confusion.
Kila kitu kimejaa, akili yako imejaa,
Everything has been filled. Your intelligence has been filled.
ujuzi wako uko full,
Whatever you know, it has been filled.
hauna ujui utaenda wapi, utatoka wapi.
You don't know where to go and how to get out.
Umechanganyikiwa, unakosa la kufanya.
You are now confused, you don't know what to do.
Ni pale Mungu anatokezea anajitukuza. Bwana Yesu asifiwe.
It's now where God came and it will be our praise.
Ni pale Mungu anatokezea sasa ili apate utukufu wake.
It's there God will show up so that we can be praised.
Anakuacha unafanya unachokitaka
It will let you do whatever you want
ili atokezee aweze kujitukuza. Bwana Yesu asifiwe.
so that he can show up and be praised.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka kukuambia kwamba yote unayoyapitia
I want to tell you, whatever you're going through,
ipo siku yatasimama.
there is a time they will just stop.
Kuna wakati wa giza
There is time of darkness and there is time of light.
na kuna wakati wa nuru. Utapitia kwenye giza kubwa,
You'll be going through huge darkness,
lakini ipo siku utapata nuru.
but there is time you'll get the light.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ikafika sasa Yohana
Now it's happened to the time John has been, have seen that.
akaoneshwa mbinguni,
You have seen what's going on in heaven.
akaoneshwa kitabu mbele ya meza ya Bwana.
You have seen a book in front of God's table.
Kile kitabu kikawa kimekunjwa,
And that book has been held.
kile kitabu kikawa kimefungwa.
And that book has been closed.
Yohana akalia sana, akataka kujua kilichomo ndani ya kitabu kile kiko katika meza ya Mungu.
And John cried a lot. And he wanted to know what's inside that book which is on the God's table.
Unajua siri iliyokuwamo?
Do you know the secret what which was inside?
Unajua siri iliyokuwa katika kile kitabu?
Do you know the secret which was inside that book?
Kulikuwa siri ya ukombozi wa yale mateso yote. Bwana Yesu asifiwe.
There was a secret of,
Kulikuwa siri iliyomo ilikuwa ni ukombozi wa yale mateso yote.
the secret was about deliverance of what we have been going through.
Yoyote unayoyapitia,
Whatever you're going through, there is time of darkness, there is time of light.
kuna wakati wa giza, kuna wakati wa nuru. Kwa kweli dunia ilipitwa kwenye shida nyingi sana.
We all know that the world has been going through a lot of things.
Tukikumbushana tu kidogo kwanza maisha ya Waisraeli,
Let's just remind about Israel life.
kuna kuwa kipindi ambacho kilikuwa Miaka ya kutosha ambayo ilikuwa ni miaka ya giza tu.
It was a very many years which was they were in darkness.
Kwa lugha za wazungu wanasema ilikuwa ni Paleolithic time. Ina maana kilikuwa ni kipindi cha jiwe, ilikuwa ni jiwe ambalo halipasuliwi.
In other way, in other language, we say it was like a stone which cannot break down.
Ulikuwa ni wakati wa jiwe ambalo halipasuliwi.
It was during the time which the stone cannot be divided.
Kuna wakati wa jiwe ambalo halikupasuliwa,
There is a time which the stone was not being divided.
kuna wakati jiwe lilipasuliwa.
It was a time where the stone has been divided.
Ina maana wakati huo wa jiwe ambalo halikupasuliwa,
During the first time,
watu walikuwa kwenye giza, hawaeleweki wako wanaenda wapi, wanatoka wapi.
people were in the darkness and they didn't know where they came from and where they're going to.
Watu kipindi hicho walikuwa wanaishi tu kwa matunda.
We people during that time were just living through the fruit.
Walikuwa wanaishi tu, wanatoka hapa wanakula matunda, ukimaliza wanaenda sehemu nyingine.
They were just living, they came here, they ate fruit, and after they finished, they went different place.
Walikuwa hawalimi,
They didn't cultivate.
walikuwa hawana majembe,
They didn't have
woods, walikuwa hawana mipanga,
woods. They didn't have what?
machete.
Machete.
Watu waliishi wakati huo hawajui waende wapi wafanye nini, walikuwa wanaishi tu kwa matunda.
People living during that time, they didn't know what to do and they would just eat fruit.
Lakini ikatokea kipindi kingine
But it happened in different time.
wakageuka, wakapata maono ya kupasua yale majiwe. Sasa
They found that they have a vision to divide those stones.
watoto ambao wanasoma history najua wanakumbuka hiyo. Kuna wakati wa jiwe lililopasuliwa, wakati jiwe lilipasuliwa, najua wanakumbuka hiyo history.
For children who read history, they may remember this. There is a time where the stone has been divided and the time where the stone was not being divided.
Wakati sasa wa kupasua mawe,
During that time to divide stones.
wakachukua sasa, wakaanza kupata akili ya kutengeneza majembe, mipanga na visu kupitia yale mawe.
So now they have been up in their mind and try to gather instruments through stone so that they can cultivate.
Nafikiri ndio wanaoita Neolithic time.
That is what we call Neolithic time.
Watu wakastop ile hali ya kwenda wanakula matunda,
And people stopped the time, the way they went to go and eat fruit.
ile hali ya kuondoka tangatanga ya kwenda huku
The time to go around stopped, has been stopped.
ikasimama, wakaanza kulima.
Now they start to cultivate.
Na hiyo ilikuwa ikipitika kwa miaka mingi sana.
And that time has been for many years.
Watafiti wanasema kipindi kile cha kwanza kilichukua miaka milioni 2.5.
And the people who do history or research say that during that time it was almost 2 million years.
Lakini hayo yote tu ni hali dunia ilivyokuwa ikipitia katika giza.
So all of that is the way the earth has been going through the darkness.
Wanatuambia kwamba watu walikuwa hawana vitabu kipindi hicho.
And they said that people didn't have even a book during that time.
Lakini watafiti wanasema kwamba kitabu kilianza kuonekana Misri.
But people do research say that the first book has been found in Egypt.
Huko ndio walianza kuandika, kupata ujuzi wa kuandika mara ya kwanza Misri.
That's where they start for the first time to know how to write.
Ina maana wa kipindi kile cha nyuma walikuwa hawana vitabu, hawajui chochote kile.
This means during the last time they didn't know because they didn't have any book.
Kwa sababu tunasikia Wamisri ndio walipata akili ya kuweza kutengeneza namna ya kulima, hesabu za kulima. Mathematicians wa kwanza ni Wamisri.
Because else we know it's all from Egyptians who are the first to know how to cultivate, how to do math, and how to write.
Dunia ilikuwa kwenye giza kubwa.
The earth was in a really huge darkness.
Lakini ikafikia sasa wakati Yesu akazaliwa.
But it's happened when Jesus was born.
Lakini Yesu ilimchukua muda kwa kujiandaa.
But it took him a long time to get ready.
Huko mbinguni ilimchukua muda.
In heaven, it took him a lot of time.
Alianza kwanza kufanya practice
He started first to practice how he came from the heaven.
namna atatoka mbinguni. Tunasikia kwamba safari hiyo ya
We all hear that safari
kutoka mbinguni mpaka azaliwe,
from heaven so that he can be born.
watafiti wanasema ilimchukua miaka 2000.
People do research say that it took him 2,000 years.
Ako najiandaa Miaka 200 ako anajiandaa.
so that he can get ready. 200 years, 200 years to get ready.
Na maandalizi yake yalianza kipindi gani?
And when all this preparation started,
Maandalizi yalianza Edeni, katika shamba la Edeni,
the preparation started in Eden.
pale ambapo Mungu alisema eti atakayezaliwa na mwanamke huu atakanyaga nyoka.
Because where God said that anyone who has been born from this woman will be wounded with serpent,
Pale ndo Yesu alianza practice.
is where Jesus started the practice.
Yesu alianza practice ya kuja mbinguni, ya kuja duniani.
Jesus started the practice to come to the earth.
Alianza kujizoeza namna ya kuvaa mwili.
He started to make sure just he tried to make some adjustments how to wear the body.
Akajizoeza namna atakuwa, yani kuishi na kwa upole wa kila aina.
And he started to do some exercising how to be humble.
Akajizoeza namna atakavyofia msalabani.
And he get ready and do some exercising how he will die on the cross.
Akajizoeza namna atakavyokimbilia Misri, katika tunajua mateso yalikuwa Misri.
He got ready to make sure that's how he will run away to Egypt.
Ina maana hiyo yote Yesu alikuwa akijiandaa ili aje kuzaliwa.
So all those has been to make him ready so that he can be born.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ina maana Yesu sasa alipozaliwa
This means when Jesus was born,
akatokezea katika sinagogi Nazareti.
he came in a synagogue in Nazareth.
Alitokezea katika sinagogi Nazareti.
He came in synagogue in Nazareth, and he told them.
Akawaambia yale yote ambayo tumemaliza kusoma katika Isaya 9 kushuka pale poti pale.
He told him what we read from Isaiah chapter 9 and go away.
Akawaambia yale yote ambayo Isaya aliyooneshwa,
And he told them whatever Isaiah gets as a dream,
mimi ndo nimekuja kukamilisha. Jina la Bwana libarikiwe.
I came to achieve it. Praise the Lord.
Mimi ndo nimekuja kukamilisha haya.
I'm the one who is coming to achieve those.
Waliposikia hivyo Wayahudi
And when they listened to me, the Jews,
wakamwangalia huyu nani nani,
they wonder, who is this little boy?
wakataka kwenda kumuua.
And they were getting ready to go and kill him.
Lakini kwa bahati nzuri, sijui waliangalia wapi, walizubaa kidogo,
But in a good chance, I don't know where they looked at, they were surprised.
wakakuta na Yesu ameshajichomokea, amejiondokea.
They found out Jesus was not within them.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna wakati wa giza, kuna wakati wa giza na wakati wa nuru.
There is time of darkness and time of light.
Yesu akawaambia yale yote mliyoyapitia,
And Jesus told them, whatever you went through,
mimi ndo nimekuja kuyakamilisha.
I came now to achieve.
Mafundisho haya nataka kukuambia kwamba giza yote uliyoipitia,
Of this teaching, I want to tell you that whatever you went through in the darkness, but remember there is a light.
lakini ujue kwamba kuna nuru. Ujue kwamba siku moja utaingia kwenye nuru.
There is one day you will be entering in the light.
Waliosikia neno hili, Mungu awabariki sana.
The one who listened to this word, may God bless you.